Haleluya. Hebu endelea kupunga namna hii kwa Bwana Yesu. Endelea kuchapa namna hii kwa Bwana Yesu. Sema asante Yesu. Haleluya. Unajua shuhuda, Yesu akasema ninaruhusu shuhuda, sio kwamba ndio injili, bali naruhusu shuhuda kwa ajili ya imani zenu. Haleluya. Kwa hiyo utakapokuwa unasikiliza hii shuhuda ni kwa ajili ya kuimagine kwamba na wewe hivi kama Mungu amefanya kwa huyu, hivi kwa nini ya kwako ishindikane? Haleluya. Kwa hiyo naomba utakapokuwa unasikiliza ushuhuda huu, ninaomba utafungua shauku yako kusikiliza, masikio yako kusikiliza. Amina. Na kadiri unaposikia ushuhuda huku unaendelea kutamka moyoni mwako kwamba Bwana Yesu, kama ulivyoweza kufanya kwa dada huyu au ulivyoweza kufanya kwa mama huyu, basi hata kwangu inawezekana. Haleluya. Wangapi wako tayari kusikiliza ushuhuda? Wangapi wako tayari kusikiliza ushuhuda? Kama uko tayari nipungie namna hii. Nasema tena, narudia tena. Yesu alisema siruhusu ushuhuda kama ni injili, bali kwa ajili ya imani zenu. Wangapi wako tayari wainuliwe imani kupitia ushuhuda? Wangapi wako tayari kuinuliwa imani kupitia ushuhuda? Kwamba unaamini kwamba Mungu aliyeweza kufanya kwa huyu, utakaposikiliza kwa makini hata kwako itawezekana. Unaamini bila shaka? Wangapi wanaamini bila shaka? Haleluya. Basi tukaribishe ushuhuda. Hebu tuambie kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Judith Lucas.
Kwa majina unaitwa Judith Lucas. Mkazi wa wapi?
Ndio. Mkazi wa Moshono.
Mkazi wa Moshono.
Ndio.
Kitu gani napenda kuambia kusanyiko hili kubwa kwamba Mungu amekufanyia toka ulipokutana na mtumishi wa Mungu mwana na bibi Jimaliza Pastor Ushindi?
Kwanza kabisa wageni waalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nimekutana na mtumishi wa Mungu Pastor Ushindi. Nilikuwa na tatizo la kupata mtoto. Niliovoolewa siku ya 5 ya send off, nilianza kubleed mfululizo. Mfululizo, sijawahi kukutana na mume wangu miaka 2 kwa sababu ya kubleed. Nikablidi, siku zote na bleed. Akatokea baba mkwe alikuwa anasali hapa. Akaniambia twende nikupeleke sehemu. Nilivyokanyaga tu ile sehemu, nikamwambia Mungu, hizi tatizo naomba liishie hapa. Maana ilifika sehemu na ndoa yangu ni changa, mume wangu sijawahi kukutana naye, yani kwa ajili ya hali iliyokuwa inanitokea. Basi nikamwambia Mungu, nikitoka hapa na matatizo yangu yaishie hapa hapa.
Haleluya. Sikiliza dada anavyosema. Anasema ni ndani alienjoy ndoa yake ndani ya siku 5 tu. Lakini kuanzia hapo hakuwahi kufurahia tena furaha nini ya ndoa yake. Haleluya. Kule nyuma mnasikiliza vizuri. Kwa inasema alianza kutoka bleed kwa muda wote huo, hata ndoa yake hakuwahi kuenjoy. Lakini sasa unatuambiaje kwa huo muda wote uliweza kupata mateso, ulivyoalikwa na baba mkwe, ulivyofika kwenye madhabahu, kitu gani napenda kutushuhudia kwamba Mungu amekifanya baada ya kukanyaga kwenye madhabahu hii?
Kwanza kabisa nilikuwa nahangaika na hospitalini. Wakanifanyia ultrasound, wakaniambia dada, mirija yako inavuja damu.
Ukaambiwa mirija inavuja damu.
Mirija yako inavuja damu.
Sikieni maneno haya.
Wakanifanyia ultrasound ya chuma, wakaniingizia chuma. Bado wakaniambia, wakaniandikia tarehe ya kurudi. Nikarudi, wakaniambia hili tatizo lako hatuliwezi, labda tu uchukue hatua ya kwenda kwenye maombi au kwenda nenda Nairobi au uende kwa baba mmoja anaitwa Maretu.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya maneno hayo. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanaweze. Wanadamu wamejaribu wakwambia hii haitawezekana. Hivi unaendelea kuelewa hilo somo? Haleluya. Huyu mama yuko hapa anaendelea kuelezea. Madaktari ma specialist walimwambia hivi, hili tatizo haliwezekani, labda. Mwambie jirani yako, na ulifika wapi ukaambiwa labda? Haleluya. Akaambiwa labda. Baada ya kuchukua sasa hiyo hatua ya labda, nini kikaja kukatokea sasa?
Baada ya kuchukua hiyo hatua nikapata kitabu cha Roho 33 cha Nabii Biji Malisa. Nikawa nasoma. Nilivyokuwa nasoma zina dalili za hayo matatizo niliokuwa nayo. Nikampigia mama yangu simu nikamwambia hivi, baba mkwe wangu amenipa hichi kitabu lakini na dalili zote zimeandikwa huku.
Ngoja niende, maana kila siku ananiambia niende najivuta.
Kitabu hicho.
Nikachukua hatua ya kuja, na siku hiyo nikakutana naye. Nilivyochukua hatua ya kuja ndo siku ya kwanza nikamwambia Mungu, ninavyoingia kwenye hili geti, haya matatizo yameshakuwa kero kwenye ndoa yangu. Nikaingia kwenye hilo geti nikakaa. Nilivyokuwa nimekaa kwa mara ya kwanza, Pastor Ushindi akasema wageni wote njooni mbele. Nikamwambia Mungu, kama ametoa nafasi ya wageni, hii ni nafasi yangu, siwezi kukosa chochote hapo. Nikaenda. Nilivyoenda mbele nikanyosha mikono, akanambia we dada, una shida ya uzazi. Nikamwambia ni kweli Pastor Ushindi,
Alikuambia una shida nini?
ya uzazi.
Uliwahi kumwambia?
Sikuwahi kumwambia kabisa.
Kabisa, ukuwahi kumwambia? Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza tena tulikuwa watu kama 7 tu.
Pigeni Yesu makofi tena. Dada alikuwa ni mgeni, aliposoma tu kitabu, zile dalili zote zilizoandikwa zilikuwa zinamhusu. Alipofika ni mgeni, mtumishi wa Mungu akaanza kumpa neno. Haleluya. Akamwambia una tatizo la nini? Uzazi. Baada ya kukwambia hivyo, nini kikaendelea kutokea mpaka leo?
Alivyoniambia na tatizo la uzazi akaniombea. Alivyoniombea nililipuka sana. Baadaye nikaamka nikajikuta nimechafuka. Akaniambia hivi, endelea kuja, usiache kuja, Bwana atafanya kitu. Nikaendelea kuja. Baada ya kuniombea siku hiyo, bleed ilikuwa inatoka, navaa pedi kama 7, bunda 7 kwa siku, ambao ni shilingi kama 10,000 au 12,000 kwa siku.
Kwa siku.
Kwa siku. Yaani nilikuwa sina raha, hata kama nina hela nina nini, naona tu hata nikienda kazini, naona tu ni kero. Hata na Mungu kanibariki na drive, nikiwa naendesha nikisimama sehemu nikishuka, najua tu nimechafuka kwa ajili ya ile hali iliyokuwa inanitembelea.
Oh. Jamaa.
Lakini alivyoniombea nikaenda tena siku ya Jumapili. Nilivyoenda tena siku ya Jumapili, nilivyorudi nyumbani nikashangaa, mbona pedi nilovaa ina damu kidogo, alafu nimevaa pedi moja tu kwa siku, yani pisi moja tu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mungu akaanza kutengeneza. Haleluya. Aliyetokwa na damu miaka 12 likatika ghafla. Haleluya. Na yeye ghafla tu alipoombewa mara ya kwanza, damu zikaanza kupungua. Kizazi kinaanza kutengenezwa. Haleluya. Ukaendelea tena kuja.
Nikaendelea kuja. Kwanza Jumatatu nikaona sione bleed tena, imekata kabisa.
Jumatatu hiyo.
Jumatatu nikamwambia mme wangu, mme wangu akaniambia wewe umeshaanza kuchanganyikiwa. Iwaje tu ulikuwa unaumwa siku zote, ghafla tu ukanyage huko siku mbili, alafu niambie eti bleed imekata. Nikasema labda ninaota. Nikasema leo sivai pedi. Nikaenda kazini nikaziweka kwenye pochi. Nikasema leo kitaeleweka. Kama watu nimewaona pale wanashuhudia, na mimi leo lazima nipakie uponyaji wangu. Nikaenda nimekaa mpaka saa 7. Nikashangaa kitu kama kimeruka tumboni. Nikasema ni kitu gani hiki? Nikazania ni bleed. Nilivyokaa nikaenda chooni, nikakuta hakuna bleed. Nikasema Bwana Yesu, ninajua wewe umenitetea na hicho kitu kilichokuwa kinanisumbua tumboni kimeyeyuka kwa jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi zaidi. Kwanza Mungu alianza kutengeneza. Sema amina. Anasema kwanza alipewa neno la kinabii kwa habari ya shida ya uzao. Hapo hapo ikakatishwa damu. Hapo hapo kikafuata kingine. Mtu ambie sasa, mpaka yote haya na yote yametokea, nini cha mwisho kikatokea mpaka leo napenda kushuhudia kwa furaha zote hizi?
Kweli nina furaha sana sasa hivi nina mtoto anaitwa Rebeka. Baada ya hapo Pastor Ushindi nikamwambia, akaniambia endelea kuja. Nikawa nimesimama kwenye line prayer siku hiyo. Akaniambia muda kama huu, majira kama haya, utapokea mtoto wa kike na jina utamuita Rebeka. Na Mungu alifanya kuanzia hapo. Nimepata mtoto wa kike na jina anaitwa Rebeka. Jina la Bwana lisifiwe.
Pigia Yesu makofi. Majira kama haya, mwambie jirani yako, ninaona mpaka majira mtumishi anasimama. Naona muujiza wako tayari imetimia. Uko tayari na wewe upewe neno leo? Wangapi wako tayari wapewe neno leo la kinabii? Aliambiwa mwakani majira kama haya utapokea mtoto. Anaitwa nani?
Anaitwa Rebeka.
Na ukajifungua anaitwa nani?
Nikajifungua Rebeka.
Anaitwa Rebeka.
Ndio, anaitwa Hapana, anaitwa Rebeka.
Sio Joni. Sio Joni.
Hapana.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ha! Woo! Sema power.
Power.
Sema nguvu ya unabii. Sasa angalia, mtu alijuaje kwamba atajifungua mtoto wa kike? Can you imagine? Mwakani anaambiwa utazaa mtoto ataitwa Rebeka. Na kweli mwakani ilipofika Rebeka si huyu hapa. Mwambie jirani yako si huyu hapo unamuona? Sema haleluya. Hem, tuambie sasa, Rebeka tayari ana miaka mingapi?
Ana mwaka na miezi 10.
Ana mwaka na miezi 10.
10. Ndio.
Unaambia kuna wengine wana shida ya uzazi, wengine wanatokwa damu, wameshajaribu kutafuta huku na kule, hamna msaada. Watarajie nini? Wengine wana matatizo tofauti tofauti. Wewe ambapo ulipokuja ukapewa neno la kinabii, ukaendelea mtumishi wa Mungu mwana nabii akaendelea kuomba na wewe. Kuna wengine wamekuja kwenye mkutano huu, kwenye semina hii, wana mambo mengi wanayo mazito, hata mtumishi wa Mungu hajui, lakini imani yao inawaambia kwamba leo watakapohudumiwa hawatabaki jinsi walivyokuwa. Unawaambiaje kama wewe Mungu amekusaidia, watarajie nini kwenye semina hii?
Mimi nawaambia kwamba watumishi wa Mungu mliokaa chini, Mungu aliyefanya kwangu, nilikuwa na mateso, nilikuwa na kilio, nilikuwa sina raha. Mungu aliyotenda mimi, aliyenitendea mimi, atawatendea wewe. Inua imani yako, mwambie Mungu hivi, Baba Pastor Ushindi aliyomfanyia miujiza yule dada, leo ana kicheko. Atakaposimama hapa, mbingu zifunguke, majibu yangu yatokee kwa namna yoyote ile. Lazima nitoke na ushuhuda. Usikubali kukaa hivyo.
Ruka juu, sema asante Yesu.
Usikubali kurudi na matatizo yako.
Hapo ulipo kila mmoja, unajua nimekwambia hivi, unaposikiliza ushuhuda, nawe imagine, amina, kwamba kama Mungu umefanya. Dada huyu anasema alikuwa anatokwa na damu, alikuwa anatumia kila siku zaidi ya shilingi 10,000. Wewe tatizo ulionayo, umeteseka kwa muda gani? Umepeleka hela kwa wanadamu kiasi gani? Na wamefika wapi? Wamesaidia maisha yako? Huyu alifika mahali mpaka akamwambia sasa labda ukajaribu kwingine. Naye akachukua hatua ya kujaribu. Leo hii amesimama mbele yako. Haleluya. Anakuambia hivi, kama Mungu alimfanyia, na wewe amini tu, litatokea kwako. Wangapi wako tayari kuamini? Wangapi wako tayari kuamini kwamba itatokea kwao? Haleluya. Kwa sasa hivi Rebeka ni mzuri kabisa.
Ni mzuri kabisa, hadi mume wangu sana niita Mama Rebeka, nasema yes Lord, umenifanya kuwa mama. I'm be proud to be a mama. Yani ni furaha sana. Ukipokea ni furaha sana. Usikubali kurudi hivyo hivyo. Mwambie Yesu kitaeleweka hapa. Shetani hana mamlaka, kazi yake ni kuharibu tu, lakini Mungu yuko mahali hapa, lazima akutetee.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haya, nyosha mikono yako tuendelee kumwombea ulinzi Rebeka. Na wewe amini kwamba Mungu aliyefanya kwa Rebeka, kwa mama huyu leo sasa hivi anaitwa mama. Amina. Wewe inawezekana na wewe umetafuta mtoto muda mrefu, inawezekana wewe mwingine unatafuta kazi. Kumbuka maneno ya watumishi wa Mungu yana nguvu. Amina. Unachohitaji kwenye maisha yako ni neno moja tu kutoka mbinguni. Kuna maneno alafu kuna neno. Tofautisha kati ya maneno na neno. Huyu alipewa neno, sio maneno. Haleluya. Kama ni maneno alisikia kwa watu. Wengine wanakuambia utapokea tu, utapata mtoto hivi na hivi, mbona we ni tasa? Wale ni maneno. Lakini alipokutana na neno kwa habari ya shida ya kizazi, na akaambiwa mwakani majira kama haya utapokea mtoto Rebeka. Leo tunamshukuru Mungu, Rebeka amepatikana. Anasema heshima imekuwepo kwenye ndoa yake. Haitwi tena dada au haitwi tena mke, sasa anaitwa mama Rebeka. Na ninaona mpaka mwisho wa semina hii, mpaka jua linazama kuanzia siku ya leo ya kwanza. Kama yeye aliingia mgeni mara ya kwanza na wewe umekuja leo mara ya kwanza na ni siku ya kwanza. Hebu leo Mungu akufanyie kitu kipya kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea kitu kipya.
Napokea kitu kipya.
Haleluya.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Rebeka. Tunaomba ushuhuda huu wale walioisikia kwa imani. Tunaomba Bwana Yesu ukaanze na wao. Huyu aliingia madhabahuni mara ya kwanza kukutana na mtumishi wako.
Naye akapokea ushuhuda mkubwa, leo amesimama mbele ya kusanyiko anashuhudia. Baba, angalia wengine pia wamekuja, ni mara yao ya kwanza, ni siku ya kwanza. Tunaomba mpaka mwisho wa semina hii, Baba, ukafanye kitu kipya juu yao katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana akubariki sana.
Amen.
Naomba mpigie Yesu makofi wakati Mama Rebeka anaenda sasa. Ongeza makofi kwa ajili ya Mama Rebeka.